Bana, leo hii tunaanzia kwa bibie Mariam. Bibie Mariam katembea na mwanae kipenzi Basma kuelekea kwenye nyumba yao mpya ambayo bibi yule amenunua. Tembea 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 haraka. Siku bibi akamwambia mama, kwani tunaelekea wapi? Mama mtu anambia sikiza, kwanza naomba hiyo kacha, hairuhusiwi kwa maeneo ya shule. Ambia sawa, kwanza tunaelekea nyumba yetu mpya. Basma yule alifurahia sana, kisha akamkabidhi mamake ile kacha, akakabisha kwenye nyumba yao mpya aenda kuhamia. Mtoto yule alifurahia sana, na mtoto akaanza kufika jikoni kucheza cheza jikoni, mwisho wa siku akaenda sebuleni, cheza cheza sebuleni wewe. Mwisho wa siku mama akamwambia sikiza mwanangu, acha nikuwekea alama nijue utarefuka lini mwanangu. Kwa upande wa pili mamake si Basma akawa anatoroka. Kati kutoroka bana, akakutana na huyu Masharubu. Masharubu anambia sikiza, unataka kuondoka? Haya, ondoka. Ondoka nisikuone. Mwisho wa siku ile bibie akaondoka kweli bana. Upande wa pili huyu mama mtu huyu Mariam akamwambia sikiza mama, nataka nikupakie rangi nzuri sana. Au nasema niambia mama, kama anampakia rangi nzuri hamna shida. Baya akamaliza hapo akakumbatiana. Basi asante sana mwanangu. Kwa upande wa pili bana Mariam akampigia mdogo wake akamwambia sikiliza, nakuomba uende chumbani kwangu uniletee kibox changu kiko pale kwenye drawer. Kisha dada mtoto mtu yule huyu dada Lamara akachukua kile kibox na kuondoka nacho. Sasa kati anashuka nacho kuelekea kwa dada yake, akakutana na mama yake, akaanza sasa kuzingua na mama yake, akamwambia sikiliza, unaenda wapi? Mimi naelekea kwa dadangu. Mama mtu na yule huyu mtoto akaanza kuwashana moto, washana washana moto. Mwisho siku mtoto akamwambia sikiliza mama, kwanza naondoka, sitarudi leo wala kesho. Alipofika kwa dada yake alifurahia sana kukutana na bibia. Basi mama yule Mariam akapata kibox chake. Kwenda kufungua kile kibox bana, kile kibox kina kumbukumbu zake nyingi sana. Akakutana na ile kikacha. Kile kikacha ni cha mwanae na Mariam ambaye alishaifariki muda mrefu sana. Akaanza sasa kukumbuka zile nyakati, akawa anatengeneza maziwa na Basma, akakilinganisha kile kikacha ambacho alikichukua kwa bibie Basma, kikaa anazidi kumkumbusha machungu sana, akamkumbusha jinsi ya kukutana na Fatima. Yaani machungu alikuwa ni mengi mengi sana. Bibie yule alikuwa tu akishia akilia, kila akikumbuka yale mawazo ya nyuma, bibi akawa anaangua machozi, yani machozi ni yanamtoka vibaya mno. Yaani ni huzuni huzuni, akabaki tu akiviangalia. Kwa upande pili bana, bibi Fatima ametenga chakula ila hawezi kula, yuko peke yake naye hawezi kabisa. Kisha akamwaga mdogo wake kwamba ana safari ya mbali. Kwa upande wa pili huyu bibi bana ameenda kukiamsha maeneo ya kukata tiketi. Maana kukata tiketi kiamsha bana, tiketi leo hamna. Ai, hamna kivipi? Washa na washa na moto. Mwisho wa siku akabidi Masharubu aje amsaidie kumuokoa. Masharubu akamwambia sikiliza, tuondoke. Kisha akaondoka naye. Kwa upande wa pili sasa kwenda hawa wawili bana, wanagombana kuhusu mtoto. Sasa huyu mwanaume anamwambia sikiliza, kwa sasa mimi swala la mtoto sitaki kulisikia. Sitaki kulisikia kabisa, nimechoka kumhudumia mtoto mgonjwa. Jambo lile lilimhuzunisha sana huyu bibie, na kisha bibie yule aliondoka kwa hasira sana huku akiwa anatokwa na machozi.